Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu wapenzi katika iman, kokote pale mlipo juu ya mgongo wa ardhi, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado tunaendelea na darsa yetu muhimu kabisa, darsa ambayo inakupa fursa ya kutambua namna gani umlilie Allah subhanahu wa ta'ala juu ya shida zako, mitihani yako, dhiki zako mbalimbali unazozipitia, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukufanyia wepesi katika maisha yako. Ndugu yangu mpenzi unayenifuatilia darasa zangu, jana biidhnillahil karim tulianza hapa kufundishana aina tano za dua mujarrab kabisa. Yeyote atakayezisoma dua hizi Allah atamfanyia wepesi katika maisha yake, hususan masala ya riziki. Ndugu zangu ambao riziki zenu zimekuwa ni mitihani, riziki zenu zimekuwa ni matatizo, riziki zenu zimekuwa ni mashakil, riziki imekuwa ni ngumu, riziki imekuwa ni nzito, basi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, naomba unitegee sikio lako vema kabisa, ikiwa leo tunaleta darsa ya pili baada ya jana kuleta darsa ya kwanza, tukafundishana ile dua. Allah subhanahu wa ta'ala awafungulie milango ya kheri kila aliyeweza kusimama usiku na kuyatenda yale. Ndugu yangu mpenzi unanitazama, nikukumbusha ya kuwa dua hii ama dua hizi tunazofundishana aina tano hizi za dua ni dua ambazo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kutoka patupu, ndugu yangu. Especially katika masala ya riziki, dua hizi haziwezi kukutoa patupu, ndugu yangu. Kwa hiyo tukazungumza ya kuwa jana dua hizi ni vyema mtu ukazifanya katika sijda, na inapendeza zaidi ukazifanya usiku wa manane. Ikiwa umezihifadhi kichwani, basi swala zako unaposwali pia usikose kuwa unasoma hizi dua insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atakuwepesishia maisha yako, atakufungulia milango yako ya kheri, atakufungulia milango yako ya baraka, riziki itaongezeka kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi unayenitazama, jitahidi sana dua hizi tuzifanye katika sijda. Sasa utaratibu wa dua hii ya leo ni kama ule utaratibu wa dua ya jana. Jana tulielezana ya kuwa unapofanya dua hizi hakikisha unaamka usiku. Unapoamka usiku wa manane kuanzia saa 8:30, saa 9, saa 10, haya ni majira yaliyobeba siri kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Katika majira haya ndiyo majira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anajibu kwa wingi maombi ya wenye kumuomba. Unapoamka usiku hali ya kuwa watu wamelala, ukambembeleza Mola wako, asilimia za kujibiwa ni kubwa, ni kubwa zaidi. Sasa basi ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani, unapoamka usiku ni vyema zaidi ukaandaa maji yako ya kuoga. Ukaandaa maji yako ya kuoga, ukaoga mwili wako wote kabisa, ukawa uko msafi. Ukiwa na mswaki, hasa ule mswaki wa mti, ni vyema kabisa ukapiga mswaki, kwa sababu ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa unasafisha kinywa chako. Baada ya kusafisha kinywa chako, sasa unachukua udhu wako, udhu ulio sawasawa, udhu uliotimia. Usiku wa manane unachukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu wako, unaelekea sasa katika msala. Pale katika msala utasali rakaa mbili. Utasali rakaa mbili. Inapendekezwa zaidi katika rakaa hizo mbili utakazoziswali, rakaa ya kwanza unasoma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Ama rakaa ya pili inapendekezwa rakaa ya kwanza unasoma qul ya suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya pili unasoma suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Hizi ni katika sura zilizobeba siri kubwa sana ndugu yangu katika mafanikio, hasa we mpambanaji ambaye unapambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukufanyia wepesi wa mambo. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi. Ni sura fupi, sura hafifu ambazo unaweza ukazifanya. Ni swala ambayo haikuchukui hata dakika 5 biidhnillahil karim. Kwa hiyo baada sasa ya kuwa umeshaweka nia yako, na jana tulifundishana jamani, Nia ya swala hii unasema usalli rak'ataini lillahi ta'ala, usalli rak'ataini lillahi ta'ala. Kwa hiyo katika kila sijda unayosujudu katika hizi rakaa mbili, ndugu yangu, kila sijda unayosujudu katika hizi rakaa mbili utasoma sasa hii dua ya leo nitakayo kufundisha. Dua hii ndugu yangu mpenzi unayenitazama, hii dua imebeba siri kubwa sana ya mafanikio. Hii dua imebeba siri kubwa kabisa ya mtu kufungukiwa milango yake ya kheri na baraka. Imebeba siri kubwa kabisa ya mtu kufunguliwa milango yake ya riziki. Imebeba siri kubwa kabisa ya mafanikio ya mtu. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, kama unahitaji kweli kufanikiwa katika maisha yako, kama unahitaji kweli kufungukiwa na riziki zako, kama kweli una uhitaji wa Allah akukunjulie mambo yako, basi usiachane na programu hii ninayokuelekeza. Kwa hiyo dua ya leo ambayo nakufundisha utaisoma katika sijda yako, katika kila sijda utaisoma dua inayosema hivi unapofika pale katika sujudu. Na sote tunafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aqrabu ma yakunu al-abdu, sehemu ya karibu zaidi anayokuwa mtu na Mola wake, sawa eh? Wa huwa fi sujud, ni pale mtu anapokuwa katika sujudu. Unapokuwa kwenye sujudu unakuwa uko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utakapokuwa katika sijda, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya. Utasema ya arhamar rahimin wa ya khairur raziqin as'aluka min fadlika wa rahmatika ya wasi'al fadlu. Narudia tena ndugu yangu mpenzi unayenitazama. Dua inasema hivi, katika sijda unasema ya arhamar rahimin wa ya khairur raziqin as'aluka min fadlika wa rahmatika ya wasi'al fadl. Subhanallah. Narudia tena kwa mara nyingine kwa wale waandishi, na soma taratibu ili muweze kuiandika. Dua inasema ya arhamar rahimin wa ya khairur raziqin as'aluka min fadlika wa rahmatika ya wasi'al fadlu. Nini maana ya maneno haya? Sikiliza uone uzito haya maneno. Ni maneno madogo lakini mazito sana. Ya arhamar rahimin, ewe mbora zaidi wa wenye kurehemu. Kama kuna watu wana huruma, basi wallahi hakuna mwenye huruma kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana huruma zaidi na sisi viumbe wake. Huruma ya Allah juu yetu ni kubwa, ndugu yangu Muislamu. Ndiyo maana naomba nikufahamishe ya kuwa imethibiti hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akisema wakati mwingine Allah inafika hatua inabakia sekunde aiangamize dunia, lakini huruma alizokuwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala zinamzuia Allah asilete adhabu yake kwa viumbe wake. Sasa wewe unamuita usiku wa manane, ndugu yangu, tena ukiwa katika sijda umesujudu, unasema ya arhamar rahimin, ewe mbora zaidi wa wenye kurehemu, ewe mbora zaidi wa wenye huruma, wa ya khairu raziqin, na ewe mbora zaidi wa wenye kuruzuku. Kama kuna watoaji unawajua, basi hakuna mtoaji aliye bora kumzidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamwita wa ya khairu raziqin, ewe mbora zaidi wa wenye kuruzuku. As'aluka min fadlika, ninakuomba katika fadhila zako, wa rahmatika, na rehma zako, ya wasi'al fadlu, ewe mwenye fadhila zilizokuwa pana kabisa. Haya maneno ndugu yangu Muislamu ukiyasema katika sijda, tena usiku wa manane, ndugu yangu mpenzi unayenitazama, ndugu yangu mwenye shida na matatizo, ndugu yangu, billahi alaik, maneno haya ukiyasema katika sijda utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaiomba hii dua katika sijda kuanzia mara 3 ama mara 5 ama mara 7 ama mara 9 ama mara 11. Unarudia hii dua katika sijda pale.
Kila sijda unayosujudu usiache kusema dua hii katika mara hizo nilizokuelekeza hapo. Ya wasi al-fadl, ya arhamar rahimin, wa ya khairur raziqin, as'aluka min fadlika wa rahmatika ya wasi al-fadl. Kwa hiyo dua unaisoma katika sijda. Sasa ukimaliza swala yako, sasa swala imeshakwisha, umeshamaliza swala yako, utarudia tena hii dua kuisoma mara 11. Mara 11 utarudia tena kuisoma. Ya arhamar rahimin wa ya khairur raziqin as'aluka min fadlika wa rahmatika ya wasi'al fadl. Unaisoma tena mara 11. Ukimaliza kuisoma mara 11, hakuna ibada itakayokubaliwa bila kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Utamsalia Mtume Muhammad salatu ya Ibrahimia ile, unamsalia Mtume mara 100 kwa ile salatu Ibrahimia, yani Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Unaisoma hiyo mara 100. Ndugu yangu mpenzi unanitazama, na ndugu yangu mpenzi wa mambo ya kheri, haya mambo yafanye nyumbani kwako usiku wa manane. Sawa, Allah subhanahu, Mtume swalla sallam anatuambia sallu fi buyutikum, jamani swalini katika majumba yenu, wala tatakhidhuha qubura, msiyafanye majumba yenu kuwa kana kwamba makaburi, kwa sababu kwenye makaburi ndo hakuna ibada ya kuswali, lakini katika majumba yetu tusalini. Na jana niliwakokoteza nikawaambieni, jamani, mpango wa sasa mjanja ni yule ambaye anafungua kiringe chake nyumbani kwake. Hebu tufungueni viringe jamani katika majumba yetu. Katika nyumba yako hakikisha una kiringe chako. Mganga sasa wa hicho kiringe anakuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Badala ya kumlalamikia mwanadamu, unaenda kumlalamikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhakikishia ndugu yangu Muislamu na mpenzi unayenitazama, ukiyatenda na kuyafanya haya, wallahi utasahau simu kuwapigia waganga wa kienyeji. Yaani simu zako utasahau kabisa namba za waganga wa kienyeji na utazifuta, kwa sababu moja kwa moja kila siku unampigia bingwa wa mabingwa asiyeshindwa na kitu, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo majumba yetu jamani, tufungueni viringe. Tuna uwezo wa kumaliza shida zetu sisi wenyewe kwa nafsi zetu. Haya ninayokuelezeni ndugu zangu, yana uwezo wa kumaliza shida zetu, yana uwezo wa kumaliza mitihani yetu, yana uwezo wa kumaliza kila zito linalotukuta katika maisha, hususan katika masala ya riski. Na wengi sasa hivi riski zetu zimekuwa ni ngumu, riski imekuwa ni shida. Hebu tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majumba yetu kwa kupitia swala hili. Tena ni bora zaidi, na mimi nakushauri kwa wale wenye familia, una mke mswaliji mashallah, una watoto wako, ni vyema swala hizi mkaiswali, na si vibaya mkaiswali hata kwa jamaa nyumbani kwenu, mnaswali kwa jamaa, wewe mke wako pamoja na watoto mnaiswali swala hii kwa jamaa. Hakikisha unawafunza hizi dua, unakuwa unazijua, na mkeo unamfunza anakuwa anazijua, basi mnashirikiana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ule usiku. Wote mkiwa katika sujudu, wewe jifikirie nyumba nzima mmesujudu usiku wa manane, alafu mnasema haya maneno, ya arhamar rahimin wa ya khairur raziqin nas'aluka min fadlika wa rahmatika ya wasi'al fadl. Mungu hajawa bakhili kiasi hicho akunyimeni ndugu zangu. Mtashangaa nyumba yenu itakavyokuwa na baraka, mtashangaa nyumba yenu itakavyokuwa na neema, Allah atakavyowafungulia riziki kutoka pande zote za ulimwengu. Mtabaki mnashangaa na mtabaki mnadua. Kwa hiyo una shida, una dhiki ya maisha, shikamana na haya niliyokuelekeza hapa insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika darasa namba 3 tutakayoelezea dua ya tatu. Kwa mwenye kuisoma dua hiyo, Allah atamfungulia milango ya riziki na milango ya baraka insha Allah taala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na fadhila zake na baraka zake, Mola wetu mlezi, wewe ndiyo Mola usiyeshindwa na kitu chochote. Allah, wewe ni mkwasi wa kila kitu, hakuna kinachokushinda Mola wetu. Wewe ni bingwa wa mabingwa ulionyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Tunakuomba ya ilahi alawalina wal akhirin, haya mambo tunayofundishana ya kukuelekea wewe na kukuomba wewe na kukutegemea wewe, Mwenyezi Mungu tunakuomba usiturudishe mikono mitupu ya Rab, usiturudishe mikono mitupu ya Rab. Kila atakaifanya ibada hizi ya Rab, akakuomba maombi haya katika sijda ya Rab, usimtoe mikono mitupu ya Allah. Kama ana makosa msamehe makosa yake, sisi ni wakosefu Mola wetu. Ikiwa hawaji kwako ila watu wema tu peke yake, Sisi ni waovu ya Rab, Mola gani tumuelekee tusipokuelekea wewe Mola wetu mlezi? Na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wafungulie ndugu zangu wote wanaonifuatilia, walioiona hizi video na wakaamua kuzifanyia kazi, wafungulie milango yao ya kheri na baraka, waondoshee shida, dhiki na mitihani, waondoshee matatizo na mabalaa, waondoshee kila gumu na zito. Ya Allah, wapo miongoni mwetu ambao hawajaolewa, wape waume wema, na wapo hawajaoa, wape wake wema. Ya Rab, kuna vijana wamesoma hawana makazi, maskini hawana ajira, wana mavyeti ndani. Ya Allah, wafungulie milango ya kheri waweze kupata ajira zenye kheri na wao. Ya Allah, tuna wagonjwa katika majumba yetu, tuna magonjwa mahospitali. Ya Allah, ya Allah, ya Karim, ya Dhal Jalali wal Ikram, wape shifa wagonjwa wote, waondoshe maradhi yanayowatesa ya Rabbal Alamin, kwa uwezo wako Allah. Ya Rabbi, tuna familia ambazo watoto wake wamedata kupita kiasi, watoto hawasikii wazazi. Ya Allah, tunakuomba tengeneza vijana hawa ya Rabbal Alamin, tengeneza vijana wa jamii yetu, Mola wetu mlezi. Ya Rabb, tunakuomba kwa uwezo wako Allah, watulize vijana wote ya Allah, wafanye wawe vijana wema wenye kuwatii wazazi wao, wenye kuwasikiliza wazazi wao, na wawe watoto wema kwa rehema zako ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.